Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Juma Aweso. Lakini katika mmoja mawaziri wa korofi, nadhani Juma Aweso hawezi kukosa, kwa sababu mimi nimetoka huko nikotoka na nimemuomba samahani sana kwa kuchelewa, kwa sababu kulikuwa kuna ratiba fulani. Naamini yeye ndiye mgeni rasmi hapa, namwachia kiti na ananiachia mimi. Sasa uliwahi kuona wapi waziri anamkaribisha mkuu wa mkoa ndio mgeni rasmi? Huu si ukorofi wa waziwazi huu? Wote mliofika hapa, hii ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Juma Aweso huwa anakuwa nayo. Na naomba nikiri hapa, sisi viongozi na mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na hili nalizungumza kwa wazi, kuna baadhi ya mawaziri unaweza ukasikia tu wako kwenye mkoa wako, wanakwenda kuonana na watu, kwenda kutatua shida za watu. Mkuu wa mkoa hajui, katibu tawala wa mkoa hajui, mkuu wa wilaya hajui. Sasa Mheshimiwa Juma Aweso kila anapotaka kuja hapa huwa ananisisitiza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, usipokuwepo wewe, basi hata mkuu wa wilaya, basi hata Chama cha Mapinduzi viongozi wawepo. Hiyo maana yake nini? Mimi kama mkuu wa mkoa, moja ya kazi yangu kubwa ni kuwa mshauri wa waheshimiwa mawaziri kwenye sekta zao ndani ya mkoa wangu. Kwamba bwana Mheshimiwa Waziri, kuna jambo la ardhi hapa, mkuu wa wilaya ametatua, limekuja kwa mkuu wa mkoa, lakini tunadhani sasa tufanya ziara ili uweze kuzungumza na Watanzania hawa wa mkoa huu kuhusu kipengele cha ardhi. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyombana Mheshimiwa Waziri, kuna swala maji la maji taka. Kila siku ni kama tunapiga saporojo. Hebu tunaomba wewe sasa uje uingilie kati. Akaenda kwanza Korea, akaja hapa akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba leo sasa tusaini mkataba kwa yale ambayo mlikuwa mnatusumbua. Sasa mimi Mheshimiwa Waziri nikisikia yupo tu kwenye mkoa wangu, kwenye huu mkoa, sina mamlaka yote ninayoweza kufanya zaidi ya kusema basi wacha aendelee. Kwa hiyo mawaziri hawa akiwepo Mheshimiwa Juma Aweso wanatushirikisha kwenye kila hatua ya mambo, na mimi sasa hata kama nimebanwa nitawapigia wakuu wangu wa wilaya, naomba muambatane na Mheshimiwa Waziri. Jana Mheshimiwa Mpogolo alikuwa na Mheshimiwa Ulega. Ni Jumapili, lakini nikamwambia kwa kuwa Mheshimiwa Ulega alinipa taarifa, nikasema Mheshimiwa Mpogolo, basi kama mtawahi kwenda kanisani wahi, lakini kaambatane na Mheshimiwa Waziri. Wakati huo mimi nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Si kama tunaelewana hapo vizuri. Sasa mwisho wa siku, Mheshimiwa Waziri, malalamiko yanatoka kwa watu, tunakuwa na sisi hatujui sasa, kwa sababu waziri naye kajitupa kule akiwa hana tips za kwangu. Mwisho wa siku tunaharibu mahusiano, inakuja kuonekana kama hakuna raia wema, hakuna viongozi wema na kadhalika na kadhalika. Sasa ni summary mambo machache. La kwanza,